Asante sana Mheshimiwa Senator. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Dr. William Samoei Ruto, Mheshimiwa Naibu wa Rais Profesa Kindiki, viongozi wa kidini, Mheshimiwa Kingi ambaye ni spika wetu wa Senate na familia yako, wajane wote, ndugu zangu wa kisiasa tukiwa na Spika Wetangula, mabibi na mabwana, hamjambo. Lengo langu ni kujaribu kuokoa saa ili tupate nafasi kupata neno la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nitaanza tu na kutambua mawaziri ambao wako hapa. Tafadhali simameni tu pahali mlipo. Kuna Mheshimiwa Mutua na kuna Waziri Mvurya kutoka upande wa Kwale. Asanteni sana. Kuna makatibu ambao wako hapa, kuna Dokota na kuna Abubakar. Asanteni sana. Na viongozi wengine wa kiserikali ambao si wa kaunti, kama mko hapa, tafadhali mjue kwamba tunajaribu kuokoa saa. Asanteni sana. Mimi tamko langu la kwanza ni kwako Spika na kwa jamii. Ni tamko la faraja. Poleni kwa kupoteza mzee kipenzi chenu, na tunaomba Mungu amlaze vema mbinguni. Jambo la pili ni kuwasihi tu msimame pamoja kama jamii, kama familia, kwa sababu kila mtu amepigwa kwa njia tofauti, kwa sababu huyu ndio alikuwa kiongozi wenu. Neno langu la pili baada la tamko ya faraja ni kusema tu ni lazima kama Wakenya tushikane na tuwe na umoja, kwa sababu ukabila na fujo zina shida nyingi. Jana kwa niaba ya serikali ya Kenya nilitoa taarifa kwamba wenzetu ambako wako katika taifa la DRC, kama Wakenya wakifanya biashara, mambo ni hatari kwa sababu ya ukabila, kwa sababu ya fujo. Kuna sehemu katika taifa hilo ukipatikana unaongea Kiswahili na hauongei lugha ile ingine, unachapwa, hata unaweza kuuawa. Hata tumehamisha ubalozi wetu katika hiyo taifa kwa sababu ya mambo ya kikabila na fujo. Kwa hivyo jukumu letu tuungane, tuwe kitu kimoja. Jambo lingine ambalo ningependa kusema ni kwamba jukumu la serikali wakati wanafanya maendeleo kulingana na katiba yetu ni lazima tufanye kile wanaita public participation. Kwa viongozi wetu wa kidini mnaelewa vizuri, hawa wanasiasa wanaelewa vizuri. Kuna viongozi wengine hata wanatumia nafasi zao kwa jukwaa la kanisa, wanasema serikali isiambie watu wanafanya nini, wafanye tu. Haiwezekani. Kulingana na katiba ni lazima tuwe na public participation, tueleze, kwa sababu huenda tukisema tu serikali ifanye, labda watafanya kitu ambacho kitakera wananchi na wananchi watasema that is dictatorship. Kwa hivyo kuita serikali kama advertising agency ni kupotosha wananchi. Hata kule Amerikani lazima Trump aeleze watu wake anataka kufanya nini. Ukienda Uingereza wanaeleza, ukienda katika sehemu zingine wanaeleza. Kwa hivyo ni jukumu la serikali kuhakikisha inazungumza na wananchi wa taifa hilo, ndio baadaye waendelee.
Tunaweza sema tunataka tujenge hapa mambo na nyinyi hamutaki, alafu tukosane na nyinyi kama serikali. Ni jukumu la serikali kueleza inafanya nini. La mwisho, wacha nichukue nafasi hii kwa sababu mimi nilihusika sana kupitia kwa uamuzi wa Mheshimiwa Ruto kama rais wa Kenya na pia uamuzi wa cabinet ya serikali. Tulisimama tukashikana na Mheshimiwa Raila tukienda mbele kwa sababu tulikuwa tunataka tupate nafasi, yeye kama mzalendo wa Kenya na mzalendo wa Afrika apate kuhudumu kwa mambo ya Afrika na kusaidia kwa mambo mengi. Uzalendo wetu katika miongoni mwa wengine ulipotea, na ni jukumu la serikali kwamba ikiwa kuna nafasi ambazo zinahitaji Wakenya ambao wana ujuzi ama tajriba, tutawasaidia. Mandate moja ya Foreign Affairs ni kufanya hivyo. President alisimama kufanya hivyo. Kwa hivyo wale Wakenya ambao walikuwa nafikiri haya ni mambo ya kibinafsi ya Mheshimiwa Raila, wawache kupotosha watu, kwa sababu kesho miongoni mwao kutakuwa na nafasi zingine za kiulimwengu ambazo watahitaji, na watahitaji usaidizi wa serikali iliyoko. Kwa hivyo tunataka tuwaambie, tulete Wakenya pamoja, tuwe na uzalendo, tuepukane na siasa ambazo hazina msingi, hazina mbele wala hazina nyuma. Hayo ni ya muhimu. Na kwa ndugu zangu, Speaker na familia, may God give you the courage to forge forward after this very heavy loss. Asanteni sana.